Let's listen the scripture reading. It comes from the book of Job chapter 1 verse 1, and it states, "There was a man in the land of Uz whose name was Job, and that man was blameless and upright, one who feared God and turned away from evil." I will repeat. Job chapter 1 verse 1, and it states, "There was a man in the land of Uz whose name was Job, and that man was blameless and upright, one who feared God and turned away from evil." Be blessed.
Fungu kuu la leo natoka katika kitabu cha Ayubu 1 mstari wa kwanza, nao linasema, palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Mbarikiwe. Fumbe macho tuombe.
Let's pray.
Mtakatifu, mtakatifu Mungu uishiye mahali pa siri juu mbinguni,
Our mighty Father who stays above in heaven,
tunasema ni asante kwa ulinzi wako, neema yako.
we thank you for the protection that you have given unto us.
Umekuwa nasi tangia tumeanza makambi haya hadi sasa, jina lako litukuzwe.
You have been with us since we started our camp meeting up to now. May your name be glorified.
Ni muda mwingine tena Pastor anapoenda kusimama kwa ajili ya neno lako. E Mungu Baba, nenda ukamsaidie,
It's another moment when your servant is coming to give out your word. God, may you be with him and help him.
nenda ukawe pamoja nasi tuweze kusikiliza kwa makini na tukapate kuelewa.
Be with us so that we may listen keenly so as we may understand your word.
Tubariki, tuongoze.
Bless us and protect us.
Ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu Kristo, amina.
I pray and trust through Jesus Christ's name, amen.
Hakuna dawa ya dhambi pasipo toba ya kweli mbele za Yesu. Dhambi hiyo itazidi kukua na kuzaana, bila kuitubu dhambi hakuna dawa. Bwana Yesu nakusihi, moyo wangu uchunguze, kama kuna chembe chembe za dhambi toa. Moyo wangu uchunguze, Bwana Yesu niongoze, kama kuna dhambi sugu, Yesu ondoa. Bwana Yesu nakusihi, moyo wangu uchunguze, kama kuna chembe chembe za dhambi toa. Moyo wangu uchunguze, Bwana Yesu niongoze, kama kuna dhambi sugu, Yesu ondoa. Anania na Safira walibuni kudanganya, haikuwa tiba Heri wangeungama. Anania na mkewe kwa pamoja walikufa walipojipendekeza kwa wanadamu. Bwana Yesu nakusihi, moyo wangu uchunguze, kama kuna chembe chembe za dhambi toa. Moyo wangu uchunguze, Bwana Yesu niongoze, kama kuna dhambi sugu, Yesu ondoa. Bwana Yesu nakusihi, moyo wangu uchunguze, kama kuna chembe chembe za dhambi toa. Moyo wangu uchunguze, Bwana Yesu niongoze, kama kuna dhambi sugu, Yesu ondoa. Ndivyo wengi wafanyavyo, Mungu anamtania. Kumtumikia Mungu si mazoea. Twawaficha wanadamu, twafanya dhambi kwa siri, kutubu dhambi ni suluhisho la mwisho. Bwana Yesu nakusihi, moyo wangu uchunguze, kama kuna chembe chembe za dhambi toa. Moyo wangu uchunguze, Bwana Yesu niongoze, kama kuna dhambi sugu, Yesu ondoa. Bwana Yesu nakusihi, moyo wangu uchunguze, kama kuna chembe chembe za dhambi toa. Moyo wangu uchunguze, Bwana Yesu niongoze, kama kuna dhambi sugu, Yesu ondoa.
Mic test. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanamshukuru Mungu kwa mwimbo makini? Ndiyo, Bwana Yesu nichunguze, kama kuna dhambi ondoa. Haleluya. Hilo jambo jema kabisa, hilo ni ombi. Jamani, wangapi wamechoka? Vijana mmechoka? Jeshini tulikuwa tunaimba vijana mmechoka. Bado. Kumbe tuko hoi bin taabuni. Kwa hiyo tukikaa tangia asubuhi mpaka jioni inachosha. Ndio maana nimechagua fungu moja tu la Ayubu 1:1 tupate tafakari, tuende kwa mapumziko. Mnaonaje? Lakini sharti ni lile lile. Unaonyesha ushirikiano, kweli ama uongo? Usipoonyesha ushirikiano, kama kawaida yangu masaa matatu. Siku moja nimesemaje?
Hamna anayesikiliza bwana. Siku moja watu walijaa kwenye kibanda cha magazeti. Kama ilivyokuwa kawaida, watu wasionunua magazeti huwa wanasoma vichwa vya habari wanaondoka. Ole wako ni kukamate. Ukienda kwenye kibanda cha magazeti unanunua gazeti. Sasa watu walikuwa wamejaa, tena haikuwa Tanzania, ilikuwa Berlin, mji mkubwa wa Ujerumani huko. Watu wamejaa, macho yao yaliangukia kwenye gazeti moja limeandikwa mtu anayefanana na Mungu. Mtu halafu anayefanana na Mungu. Haijapata kutokea. Hakuna artist aliyewahi kuchora akachora akasema hii ni picha ya Mungu. Hakuna. Iweje gazeti leo liandike mtu anayefanana na Mungu? Mwandishi wa histori anasema nikaenda nikanunua hilo gazeti nikaanza kusoma, akakutana na vitu vifuatavyo. Nikwambie au nikuache? Ndio. Alikutana na mfanyakazi mmoja anayezungumzwa pale ndani, tena mfanyakazi wa chini kabisa anayesafisha safisha kipande cha reli na kukusanya kusanya kokoto na kuzipanga vizuri kwenye kipande fulani cha reli. Reli ni barabara ya treni, kweli ama uongo? Ndio. Na sasa kwa sababu alikuwa mwaminifu, wakamuhamisha hapo, wakampeleka mahali fulani ambapo pana kazi kubwa mbili. Kazi ya kwanza ni kusafisha safisha kipande cha reli, kukifanya safi na kupanga kokoto zake. Lakini kazi ya pili iliyokuwa muhimu ilikuwa kama ifuatavyo. Wataalamu walishindwa kutengeneza daraja la train. Kwa hiyo wakagundua mtambo huu unaokuja kusimulia habari zake. Ilikuwa huyu mtu ambaye ni mwaminifu, kuna taa ziko hapa juu zinaonyesha signal ya kwamba treni inatokea huku au inatokea kule. Kwa hivyo alikimbia akaenda kwenye chumba fulani kimezungushiwa vioo, na kisha hushika chuma fulani na kukishusha wapi? Chini. Akisha kishusha kile chuma chini, reli mbili zinatoka upande wa huku zinaungana na upande wa kule. Kwa hivyo treni inapita, maana hapo pana bonde refu, huko chini hawaoni. Kwa hivyo walishindwa kutengeneza mihimili toka chini. Kwa hivyo wakatengeneza hiyo standard ya utaalamu na treni ikawa inapita vema. Siku ya tukio ambalo gazeti limeandika ilikuwa kama ifuatavyo. Huyu rafiki ametulia, anafanya kazi zake vizuri. Baadaye akaona taa zinawaka hapa na zinamuonyesha sekunde ambazo treni ina umbali na itafika hapa. Kwa hivyo akakimbia akaenda kwenye kile chumba, akashika chuma, akafanyaje? Kumbe mlikuwa mnisikilizi. Sasa ulishindwa kujibu nini? Tutagombana saa hii. Akashika chuma akashusha wapi? Ndio hivyo unasema kwa mdomo, shusha chini. Akafanyaje? Akashusha chini. Jamani, mwingine anasema akashusha chini. Jamani, ndio hivyo kweli? Aliposhusha kile chuma chini, reli zikatoka huku zikaungana na kule, lakini alipopiga macho upande wa nyumbani kwake, akamwona mtoto wake wa miaka 5 amekaa katikati ya reli anacheza. Treni inakuja kwa kasi. Swali likaja, niachie hiki chuma, nikiachia hiki chuma nikimbie kwenda kumtoa mtoto. Sekunde zinasema okoa kimoja, utaokoa mtoto au treni? Siku moja, usiende haraka, usiende haraka, wala sijakuuliza hata hivyo. Mtihani aliyokuwa nao huyu rafiki ilikuwa aidha aokoe mtoto au train.
Siku moja nilipokuwa nikisimulia hivi kwa wananchi wengi mahali fulani, nikaweka pozi kama nilivyoweka pozi, alafu nikauliza swali, ungekuwa wewe hapo sasa ndo nakuja kuuliza swali, ungekuwa wewe ungefanyaje? Bwana wewe, huwa sifanye makosa hayo tena. Kuna kibabu fulani kilikuwa kule nyuma kule. Nakumbuka kwenye huduma yangu mimi, vibabu viwili vilishawahi kunichemshia mambo. Vibabu wakati mwingine havina akili timamu. Siku moja nilikuwa naunganisha ndoa, ikafika kwenye kipindi nauliza nani anapinga ndoa ya leo? Kibabu ikaanza kutembea kutoka kule nyuma kinakuja mbele. Bibi harusi kuona kibabu kinakuja mbele, bibi harusi ti chini kazirai, wanampulizia wanampulizia, babu anafika, tunampa maiki, babu unapinga ndoa ya leo? Anasema ah, sipingi, nilikuwa nasogea mbele kule nyuma sisikii vizuri. Ah, we babu wewe, hii saa ya kusogea mbele kweli? Unaona sasa ulichofanya hapa. Hicho kibabu namba ngapi? Namba moja. Kibabu namba mbili ni hiki kwenye hii story. Nauliza, ehe, ungekuwa ungefanyaje? Babu mmoja akanyosha mkono kule juu wa nguvu kabisa. Nikamwambia sogea sogea, nani studio mpeni microphone. Huyo babu ajibu swali. Babu aliposhika mic, sikiliza alichojibu. Mchungaji, tuheshimiane. Nikauliza kuna nini? Mtindo wa kuleta tatizo wakati alipo mwisho leo. Akaweka maiki chini akaondoka. Babu hana jibu, analeta mkwala tu hapa. Sio swali rahisi kwamba unaachia kipi ukaokoe kipi. Na treni ilikuwa inakuja, ilikuwa treni ya abiria. Wanafunzi wa vyuo vikuu wa chuo cha udaktari cha jiji la Berlin walikuwa kwenye hiyo treni. Maloya, watu wa mambo ya sheria walikuwa na mkutano wao mkubwa toka mji mwingine, sasa wanarudi mjini Berlin, nao walikuwa wamejaa kwenye hiyo treni wengi ajabu. Nchi ingetangaza hasara, lakini hapa kuna mtu mmoja ambaye ana katoto haka kamoja, maskini wa Mungu, kapo kwenye treni, kapo kwenye reli, na treni inakuja kwa kasi. Yule mtu wa Mungu akasema, potelea mbali mwanangu na afe. Akaendelea kushikilia chuma. Treni ilikuja ikapasua kichwa cha yule mtoto, ikamrusha mbele, halafu ikampitia ikaenda. Ametoka akainua kile chuma, akaenda akawa anaokota masalio ya mwili, vipande vya mwili wa mtoto wake, kamweka, wakaenda wakazika. Wale kule wanaendelea na safari. Wengine walikuwa buffet wanakula, wengine wanasikiliza mziki, wengine wanafanya hivi, wanakwenda, hawajui kwamba kuna mtu amemtoa mtoto wake kwa gharama ya maisha yao. Walipofika mjini Berlin, tangazo likatokea pale kwenye vituo vyao, huwa kuna kumbi kubwa, watu wamesimama kwenye zile kumbi, wakaambiwa simameni hapa, lazima msimame kwa dakika moja kutoa heshima za pekee kwa mtu aliyemtoa mtoto wake na ninyi mmepona. Story ikazungumzwa na mwandishi wa gazeti akaandika hiyo story, na aliyetuandikia hii story ameisoma kutoka kwenye ile gazeti. Mwishoni mwa story anauliza, je, unamfahamu mtu anayefanana na Mungu? Amefananaje? Amefanana na Mungu kwa sababu huyo mtu amemtoa mwana wake wa pekee kama vile Mungu alivyosemwa na kutangazwa kwetu katika Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee ili kila amwaminie, Bwana Yesu asifiwe, asipotee bali aurithi uzima wa milele. Mtu aliyefanana na Mungu.
Mimi namshukuru Mungu sana kwa makambi haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba Bwana amenipatia makambi haya, mimi nisikize neno lake, mimi nisipotee. Bwana Yesu asifiwe. Na kama nikipotea ni uchaguzi wangu, maana kweli yote imekwisha kuthibitika. Ayubu 1 mstari wa kwanza ndilo fungu letu, twende kwa mapumziko. Biblia inasema maneno yafuatayo. Kama umefika kitabu cha Ayubu sema amina. Kama hujafika sema nisubirini. Tutakusubiria tu, maana umeenda yaliyomo. Ayubu imefichama, usipoenda yaliyomo unaweza ukatoka knockout. Naam. Kama umefika sema amina tuweze kusoma. Haya. Ni kusomee fungu moja linalopatikana katika kitabu cha Ayubu 1:1, Ayubu 1:8 na Ayubu 2:3. Sikiliza. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa nani? Ayubu. Mtu huyo alikuwa moja, mkamilifu; mbili, mwelekevu; tatu, ni mmoja aliyemcha Mungu; na nne, mwenye kuepukana na uovu. Umeliona vizuri fungu hilo? Amini Ayubu 1 mstari wa 8 anasema, kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na nini? Na uovu. Ayubu 2 mstari wa 3. Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Ndio. Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani. Ndio. Mtu, malizia, mkamilifu na nini tena? Mwelekevu na nini tena? Mwenye kumcha Mungu. Kuna wengine hawataki kujibu, shauri zao, nitashuka hapo na bakola watanitambua. Ngoja nirudi. Narudia tena. Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu wa jinsi gani? Mkamilifu. Bado wamekauka. Kumbe hawana Biblia watu, nimegundua. Are you reading in English? So why don't you answer in English also? Because you know the points in there. Okay? Kwa hiyo jambo la kwanza, mtu huyo alikuwa nani? Perfect person. Okay? Namba 2, upright. Okay? Namba 3. Sasa sielewi Wamombo ndio wanaojibu au Waswahili. Potelea mbali. Na anasema naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, ujapokuwa ulinichochea juu yake nimwangamize pasipokuwa na sababu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Ayubu, jina la kitabu tulichokisoma ni Ayubu, na kuna bado nini wanaita majadiliano ya wanazuoni wa mambo ya theolojia, maana wanafanya uchambuzi, hawajafikia hitimisho kujua ni nani alikuwa mwandishi wa kitabu hiki cha Ayubu. Kwa hiyo kuna mapendekezo machache. Wengine wanapendekeza wanasema mwandishi alikuwa Musa, wengine wanasema mwandishi alikuwa Daudi, wengine wanasema mwandishi alikuwa Suleiman, lakini wengine wanasema the person who wrote this book is anonymous. Anonymous, hajulikani. Sasa mimi nikawasikiliza, nikawasoma kwenye vitabu wanavyojadiliana, nikasema no sense. Mimi sibabaiki na nani aliandika. You know why? Oh, sorry. Mmeniwekea maiki za kutosha hapa na nyingine inashuka, ngoja niziweke hapa kando. Okay. Mimi sihangaiki na who wrote the Bible kwa sababu, hebu nikuulize swali hili rahisi. Zamani zile za enzi za kina nani? Kuna mwenye enzi hapo? Enzi za kina mzee nani hapo? Mzee nani?
Enzi zao hakukuwepo na message wala WhatsApp. Kulikuwa na kuandika barua kwa mkono. Na enzi zao uchumba wao ulikuwa mgumu, maana alikuwa anangojea barua majibu kutoka kwa mchumba wake aliyeko Morogoro, yuko hapa kwa miezi mitatu. Na sasa kwa mfano nyakati hizo mjomba alikuwa ananiandikia barua niko chuo. Kwa hiyo akaandika kwa kalamu ya kwanza ikagoma, akaweka chini. Akachukua kalamu ya pili, kabla hajamaliza barua naye kagoma, akaweka chini. Akachukua ya tatu, mwisho anasema wasalamu uncle so and so, kalamu ya sita anaweka chini. Swali rahisi ni hili. Unaposoma hiyo barua unasoma salamu kutoka kwa nani? Hivi nimeeleweka swali? Hapana. Jamani, aliyenielewa anaweza akanijibu. Umepokea salamu kutoka kwa nani? Au nikupe kwa uchague A au B. A, umepokea nani salamu kutoka kwa uncle? B, umepokea salamu kutoka kwa kalamu sita zilizotumika kuandika. Kalamu sita. You are clever enough. Kalamu yaweza kupa salamu na hali ya shangazi iliyopo kule. Kalamu zinatumika kuandika. Umepokea salamu kutoka kwa uncle. Na mimi mtu asiniite mjomba. Nasikia mjomba ni mtu ambaye ana hela. Uncle mambo yake yako poa. Umepokea salamu kutoka kwa uncle, sio kwa kalamu sita zilizotumika kuandika. Ukianza kupambana na nani ameandika Biblia, unapambana na kalamu tupu, maana Biblia imeandikwa na wazo la Mungu. Wanadamu wametumika wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Sema amina kama umenipata mpaka pale. Kwa hivyo waendelee na mjadala au waishie wapi? Nachojua mwandishi makini ni Mungu mwenyewe, maana Mungu ndiye aliyeandika Biblia. Sema amina mpaka pale. Right. Sasa kutoka hapo ninakwenda kuchukua maana ya jina Ayubu. Wana wa Israeli walikuwa hawamuiti mtoto jina hivi hivi, lilikuwa na maana. Hata wengine leo wanawaita watoto wao majina ya ovyo ovyo, naye inashika maana. Unakuta mtu amemuita mtoto wake Masumbuko, Tabu, Makoye. Makoye maana yake nini? Si matatizo, shida na kadhalika. Yaani wana wa Israeli wakiita jina walikuwa na maanisha Ayubu. Jina, maana ya neno jina Ayubu halikuwa linamaanisha namna tabia yake ilivyo. Ayubu maana yake ilikuwa mtu asiyeguswa amegombana. Yaani kuna mtu hostile, ukimgusa lazima agombane tu. Ndio maana ya neno Ayubu. Lakini nimeshangazwa kitu kimoja, ya kwamba Mungu ni wa ajabu. Akishamtembelea mtu, mtu anaishi kinyume na jina lake. Haleluya. Na hapa ninamkuta Ayubu anayeshuhudiwa na mbingu. Mungu kama mwandishi wa kitabu cha Ayubu ndiye anayemshuhudia Ayubu ya kwamba nimeshangaa, anamwambia shetani, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Nini? Huyo ni mtu mkamilifu. Haleluya. Halafu mtu mwelekevu wa moyo. Halafu yeye ni mchaji wa Mungu. Halafu yeye maisha yake amejiepusha na uovu. Haleluya. That is correct qualities of a good Christian. Mkristo yoyote qualities zake ni hizi. Swali namba 1. Mungu kwa nini anamuita Ayubu ya kwamba ni mtu mkamilifu? Ina maana Biblia inajipinga, maana mahali fulani imesema kila mwanadamu amefanya uovu na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hapa Ayubu ni mkamilifu. Ngoja nikwambie sababu moja tu nikuache.
Ayubu aliitwa mkamilifu, yaani ni kwa sababu moja kubwa, nyingine ndogo ndogo. Sababu kubwa ambayo Bible Commentary, kitabu sahihi cha kanisa la Waadventista wa Sabato, kinapoendelea kufafanua kinasema hivi: Mungu alimwita Ayubu kwamba mtu mkamilifu ni kwa sababu Ayubu aliishi sawasawa na ukweli uliokwisha kuwa umefunuliwa kwake. Ala. Yaani hapa kumbe kipimo cha ukamilifu ni nini? Namna ulivyopokea ukweli, na mbingu zinajua kweli uliokwisha kuipokea. Wanadamu hawawezi. Ndio maana kuna sheria katika nchi hii inasema any ignorance of the law has no, haina msamaha. Yaani kama sheria unasema, Mheshimiwa Hakimu, sawa bwana, usinihukumu kwa hilo, mimi nilikuwa sijui. Yaani hakuna excuse kwenye ignorance of the law. Kwa kipimo kimoja ya kwamba hakuna mwenye kipimo cha kujua hivi sheria hii uliijua au hukuijua. Sasa kwa sababu hakuna kipimo hicho, basi wote kwamba ulikuwa hujui unaunganishwa kwa waliojua na wamefanya makusudi na unahukumiwa. Kwa hiyo mbingu zina uwezo wa kupima kwamba umeelewa, kwamba umeshaelekezwa au la. Kwa hivyo zinapima ukweli uliokwisha kuupokea na maisha yako yalivyokuwa yanaishi. Tena wanafunzi wa EMIC, ninyi mtahukumiwa zaidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewajalia mko na chaplain anawafundisha na mnajadili na mnaeleza na umeelewa. Unashindwa kuchukua hatua juu ya ukweli uliokwisha kuupokea, utahukumiwa. Wanakwaya ndio usiseme, wana nyimbo nyingi, acha dhambi, acha dhambi, yeye bado anasengenya. Sisi wahubiri usiseme, tuna hazina nyingi za maneno ya Mungu kichwani, na sisi tutapimwa kulingana na ukweli tuliokwisha kuupokea. Mungu alipopima ukweli ambao Ayubu aliupokea, kuangalia maisha yake, yakathibitisha how maturity he is, yakathibitisha namna alivyokuwa na ukomavu wa mambo ya kiroho, ikathibitisha namna ambavyo amekuwa na maisha yenye uhakika wa kuishi sawasawa na vile alivyoelekezwa. Kiserikali yuko sawa, wapi yuko sawa, kwenye jamii yuko sawa. Kwa hivyo hakuna mahali ambapo Ayubu alikuwa anaweza kukamatwa. Ndio maana mbingu zikamtamka kwamba yeye ni mkamilifu. Kipimo kile kile cha Ayubu kinakwenda kuchukuliwa kwa kila mcha Mungu. Kila mwanadamu anaangaliwa ukamilifu wake, anaangaliwa how upright she is au how upright he is, kwa sababu uprightness inadifainiwa ya kwamba ni hali ile ambayo kutenda jema na kutenda uovu viko kwenye 50-50. Wanadamu leo baada ya dhambi kutafuna sana, leo kutenda mema ni sawasawa na kupanda mlima, kutenda uovu ni mteremko kama kunywa maji kwenye glasi. Ni kwa sababu tumekataa kusikiza sauti ya Mungu. Watu wameacha kumcha Mungu. Hebu nisikilize vizuri napomaliza. Unajua uchaji wa Mungu unapimwa wapi? Unapimwa namna moyoni ulivyotengeneza msimamo. Ngoja nikuulize tu kirahisi. Biblia inataja hivi, Mwanzo 3:6. Anasema mwanamke alipoona tunda akalitamani, kisha akachuma akala, halafu akampelekea mumewe, naye akafanya nini? Akala. Uko sawa sawa mpaka pale? Sasa dhambi iko wapi pale? Dhambi iko kwenye kutamani au iko kwenye kuchuma? Okay? Niulize wasikilizaji wangu mahali fulani. Dhambi iko hapa maana ni kutamani, au iko mkononi?
Wakanijibu sahihi kabisa kwamba dhambi iko moyoni, mkononi ni matokeo ya kilichofanyika moyoni. Kumbe Mungu anaangalia maazimio ya wapi? Ya moyoni. Ya kwamba siku ile hata mbingu zingetoka huko mbio zikadaka mkono, mkono ungedakwa, ndio haujachuma tunda, lakini dhambi ilikuwa imeshafanyika moyoni. Na Yesu anafundisha hili sana, ya kwamba yeyote anayetamani, anayekusudia kufanya jambo fulani, akakosa fursa ya kulitenda lile, tayari kama ni jema amewekewa tiki, kama ni ovu amewekea, amefanya dhambi hata kama hajafanya. Nikauliza wasikilizaji wangu mahali fulani, hata nyinyi mmechoka kunisikiliza? Naam? Hata ninyi mmechoka kunisikiliza? Nikauliza wasikilizaji wangu mahali fulani wanaofahamu story ya Ibrahimu na Isaka. Siku ile amekwenda mlima Moria kwenda kumchinja, na alipofika amenyanyua kisu. Amenyanyua kisu na Mungu anatangaza, sasa najua ya kwamba hujanizuilia mwanao unayempenda. Swali, hivi Ibrahimu alikuwa amechinja, alikuwa hajachinja? Naam? Alikuwa amechinja, alikuwa hajachinja? Alafu aliyeshuka naye yule alikuwa mzuka. Hoja inarudi vile vile, alikuwa amechinja na mbingu zimejua kabisa kwamba amechinja, maana alikuwa ameshakusudia moyoni. Habari gani kwa kina mama wachoyo, hataki mgeni aliyekuja ale, huku mdomoni anasema karibu karibu na ligeni, lilikuwa na njaa, likakata tonge na kwambia likaweka mpaka wadogo zake huku. Ndani ya sekunde mbili sahani marehemu. Swali mbele za mbingu, huyu mwanamke ametoa chakula au hajatoa? Mbona kimeliwa? Mbele za mbingu alikuwa hayuko tayari kukitoa. Jamaa tu alisahau kwamba kukaribishwa, tendo la kukaribishwa ni tendo la kistaarabu. Haya, uje kwa mama mwingine, yeye ameazimia wageni wake wale, lakini akasema hapana mama, tukila sasa hivi utachelewa airport. Asante sana kwa chakula. Amekwenda chakula kijaliwa, lakini mbele za mbingu ametoa. Haleluya. Mbingu zikisema Ayubu alikuwa mcha Mungu, Ayubu alijua uwepo wa Mungu katika maisha.